Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد. مستمعون الكرام الأفاضل الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ambaye ndo muweza wa kila kitu na yeye ndo muumba wa kila kitu, kwa baraka zake na kudura zake na irada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru katuweka mpaka katuingiza katika kumi la pili, na kumi hili asa leo tutalimaliza, kesho insha Allah tutaingia katika kumi la tatu, kumi ambalo sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aloisema kuisifia kumi hili la mwisho ni itqun minan nar, ni kumi la kuachiwa huru na moto wa Jahannam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuingiza miongoni mwa gurupu la wale ambao watakaoachiliwa huru na moto wa Jahannam, moto ambao sifa yake ni adhim, hatuwezi kuvumilia ile adhabu ya moto wa Jahannam. Asa Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani na ibada zetu hizi ambazo tulizozifanya ndogo ndogo, basi Mwenyezi Mungu atuhurumie japo kwa kule kuacha usingizi wetu na kusimama katika qiyamul layl. Ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mada yangu ambayo ninayotaka kuizungumza ni mada ambayo inahusiana na asili na vyanzo vya madhambi mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimepangilia mada hii huenda katika kumi hili lililobaki Mwenyezi Mungu akatuongoza na tukajirekebisha na tabia hizi ambazo nitakazozizungumza. Wanachuoni wanasema anna usul al-maasi thalatha, na hii ndo mada yangu, usulul maasi, vyanzo vya mtu kuingia katika madhambi na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema kwamba anna usul al-maasi thalatha, vyanzo vya madhambi ni mambo matatu. Mambo yenyewe ni kama haya, kama walivyotaja. Jambo la kwanza ni al-kibru, kibri, na jambo la pili alhasadu, ni hasad, na jambo la tatu ni alhirsu. Lakini hii hirsu imegawanyika, kuna hirsun fil akhirah ama ala al-akhirah wa hirsun ala dunya. Tazungumza kwanza kibri kwa sababu ndo kipengele ambacho tulichokitanguliza katika mada yetu ama katika maudhui kama haya. Tutaona kwamba kibri fahuwa aslu ma'siyati ibilisi alayhi la'natullah. Kibri ndo chanzo ama ndo mwanzo kabisa katika madhambi ya Ibilisi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ibilisi wapi alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni haithu takabbara ala Adam alayhi salam, ni pale alipofanya kibri kuto kumsujudia Sayyiduna Adam alayhi salam, hinama amarahu Allahu ta'ala bisujudi lah, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Ibilisi alayhi laana kumpa heshima yake Sayyiduna Adam. Na tunaposema sijida si kwamba kumsujudia, hapana. Anastahiki kusujudiwa ni muumba wa mbingu na ardhi wa mafihima. Anastahiki kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi wa mafihima, na vilivyomo katika mbingu na ardhi. Na sijida iliyokusudiwa hapa ni kumpa Adam heshima yake pale malaika walipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamwambie Mwenyezi Mungu majina vitu vile waliposhindwa malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Adam awambie wale malaika majina ya vitu vile. Alipoweza Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika wamsujudie Sayyiduna Adam alayhi salam, bimaana wampe heshima yake Sayyiduna Adam alayhi salam. Na katika lile kundi la malaika aliwemo Iblis alayhi laana, na kipindi kile alikuwa bado hajafukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kibri ndo asili ya madhambi ya Iblis. Kibri ndicho kilichomfanya Ibilisi alayhi laana kufukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, fakhruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, wewe umekataa kuitii amri yangu, fakhruj minha, basi toka katika pepo yangu hii, toka katika neema zangu. Fa innaka rajimun, hakika wewe Ibilisi umelaaniwa, umefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastahaqa min Allahi bikufrihi wa isyanihi alkhizyu wattardu min rahmatillah washaqawatu almuabbadatu almukhallada. Kwa sababu ya kufanya kwake kibri Iblis, basi ikawa ni haki yake kufukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akapata sifa ya ashaqawatu almuabbada, ushaqii wa milele na milele, baada ya kuondoshwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahdhar ayuha almuslim min alkibri, jitahadharishe ewe Muislamu na sifa hii ya kibri, sifa ambayo ni ya Iblis alayhi laana, iliyompelekea mpaka akafukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiko kibri ni awalu masiyatin, ama ni awalu dhanbin usiya Allahu bihi fi sama, ndo dhambi la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipata kukosewa nalo hili kosa katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio dhambi la kwanza kabisa. Wakati huo mpaka Sayyiduna Adam na Hawa bado hawajafukuzwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukatazwa kulila tunda lile. Lakini Ibilisi baada ya kuwa tayari kashafukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kufukuzwa Ibilisi alayhi laana, alimuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, basi niachie kwanza, usinifishe, ili nami pia niweze kupata wafuasi ambao nitakaoingia nao katika moto wako wa Jahannam. Kabla ya Sayyiduna Adam alayhi salam, baada ya kukatazwa kwamba wasiusogelee mti ule, Ibilisi tayari alikuwa bado hajafukuzwa. Iblis alayhi laana, pale baada ya Sayyiduna Adam kupewa heshima yake Ibilisi, basi akakataa, akafukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Ibilisi akawa ametolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi baada ya kutolewa, hilo ndo dhambi ambalo la kwanza alopatwa kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu. Ndugu Muislam, ndugu mu'min, Jitahadharishe na sifa kama hii, usije ukawa ni miongoni mwa wafuasi wa Ibilisi alayhi laana. Ibilisi yeye hakuridhia kuingizwa katika jahannam peke yake, akamwomba Mwenyezi Mungu pia abagizwe mpaka siku ya mwisho ili aweze kuwakokota na kuwapata watu ambao atakaoingia nao katika jahannam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, man huwa almutakabbir? Ni nani huyo ambaye anaitwa mutakabbir, mwenye kibri? Almutakabbir huwa alladhi la yatawadau lilhaqi wa ahli. Usidhani kwamba mwenye kibri ni mtu ambaye mwenye kadha wa kadha, hapana. Almutakabbir huwa alladhi la yatawadau lilhaqi, mtu mwenye kibri ni yule ambaye anapoambiwa kwamba haki iko hivi, yeye hataki kuikubali haki ile, kwa sababu aloisema ni mtu ambaye yeye ni duni, wala hajatajika katika jamii za watu. Ndio maana hakuweza kuikubali haki ya yule iti alosema, kwa sababu ni mtu mdogo, siwezi kumfuata mtu kama huyu. Kwa hiyo kama una sifa ya namna kama hii, hutaki ushauri wa mwenzako, mida ushauri ule uko katika haki, hautaki ushauri wa mwenzako, bali wewe tahtaju, unahitaji ushauri wako tu, hauhitaji ushauri wa mtu mwingine. Basi wa anta dakhalta fil mutakabbirin, nawe pia umeingia miongoni mwa watu ambao walosifiwa ni watu wenye vibri. Kwa hiyo tumeona mutakabbir ni yule ambaye hanyenyekei katika haki wala li ahli, wala hampi heshima yule aloisema haki kama yule. Na sasa hivi tabia hii tunayo katika jamii, tunaishi kwamba yule atakayesema tunamwangalia huyu ni katika jinsia gani, na huyu anayesema ana uwezo kiasi gani katika maisha yake. Kama ni mtu duni, midamu ule uhakika kausema, ila haki kaisema, lakini kama ana sifa ya ufukara, basi mtu kama huyu ile haki yake haiwezi ikafuatwa. Na haya ndio maisha ambayo tuko nayo Waislamu na wasio kwa Waislamu. Tujitahadharisheni na sifa kama hii ili tuweze kunusuriwa na moto wa Jahannam. Yoyote atakayesema midamu ni haki, basi yambaghi indana an natamassaka, tufungamane na haki ile aloisema mtu yule, tusimwangalie ni jinsi gani, ni kabila gani, ana maisha, mfumo wake wa maisha ukoje. Haya ni mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katufundisha, maana maisha ya mwanadamu yapo katika kitabullah, katika Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyofikishwa kwa ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislamu, tujitahadharishe ili tusije tukaingia katika kibri na tukazikosa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, kwani mtu huyu mwenye kibri, wa idha qila lahu ittaqillah, anapoambiwa mtu kama huyu achana na mambo kama hayo, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhadhatuhu al-izza, ule unania, ule umimi unamchukua mtu kama yule, anasema basi mimi wewe siwezi nikakusikiliza. Alaika nafsak, kila mmoja ana nafsi yake bwana. Ndipo Ibn Mas'ud alisema, inna min a'dhami dhunubi 'inda Allah an yuqala lirajul ittaqillah fayaqulu alayka nafsak. Ibn Mas'ud anasema inna min a'dhami dhunubi 'inda Allah, hakika miongoni mwa dhambi zilizokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana dhambi zimetofautiana. Kuna dhambi ambayo ukifanya inaondoshwa kwa kule kutawadha tu, ni madhambi madogo madogo haya. Lakini kuna dhambi ambayo mwanadamu atakapoifanya lazima afanye tauba ya uhakika. Na miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa ni kama haya, maana kibri ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud anasema Inna min a'dhami dhunubi inda Allah, hakika miongoni mwa dhambi zilizokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuambiwa ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Fayaqulu alayka nafsak, baada ya kuambiwa mtu kwamba mche Mwenyezi Mungu, anamwambia yule, kila mmoja na nafsi yake bwana, kila mmoja na kaburi lake, mimi hawezi kuniambia kitu chochote bwana. Na kinachompelekea mpaka aseme hivi ni ule unania, umimi, wewe mdogo tu unaniambia una maisha gani wewe? Haya ni maisha ambayo watu wanaishi. Achana na sifa kama hii, kwani kibri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika hadithul qudusi. Katika hadithul qudusi Mwenyezi Mungu anasema al-kibriyau ridai wal azamatu izari, kibri ni nguo yangu ya juu, rida ni nguo ambayo inayowekwa juu, ni nguo ya juu kama kishale vile. Wal azamatu izari, na ule ukubwa ni nguo yangu ya chini. Si kwamba tunavyosema nguo za Mwenyezi Mungu anavaa, hapana. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe vyake, maana viumbe wao wanavaa nguo, na tunavyozungumza kwamba nguo za Mwenyezi Mungu si kwamba nguo kama unavyofahamu, hivi ni vyeo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza hivi kwamba kibri ni nguo yangu ya juu na adhama ni nguo yangu ya chini, faman nazaani, yoyote atakayetaka kunivua nguo moja kati ya hizi mbili, ya juu ama ya chini, basi mtu kama huyu nitamuingiza katika moto wangu wa Jahannam. Je, ndugu Muislamu, ndugu mu'min, uko tayari kuinyang'anya sifa ya Mwenyezi Mungu? Na kama uko tayari kuinyang'anya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko tayari kuingizwa katika moto wa Jahannam, moto ambao baada ya kuingizwa mwanadamu, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghaira, kila ngozi zao pale zinapoiva basi tunawabadilishia ngozi zingine ili wasiizoe adhabu yetu. Je, uko tayari kubadilishiwa ngozi ili kuadhibiwa adhabu ya Mwenyezi Mungu? Jitahadharishe ndugu Muislamu, ndugu mu'min, na wewe ambaye sio mu'min lakini ambaye ulioipata dira ya Mwenyezi Mungu unasikiliza mambo kama haya, tujitahadharisheni na mambo kama haya ambayo tulizungumza ni matatu, ni vyanzo vya madhambi. Sifa ya Mwenyezi Mungu tumwache kama alivyokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo yule mshairi aliposema da'il kibra innal kibra lillahi wahda waqad lu'ina ash-shaytanu lamma takabbara. Anatusisitiza, anatuambia kwamba da'il kibra, acha kibri, usifanye kibri, usijione kwamba wewe ni mkubwa, ni mbora kuliko watu wengine, na ukajiona kwamba wewe umeshaingia katika pepo, wengine wenzako wameshaingia katika moto. Hapana, pepo ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mfahamu rehma za Mwenyezi Mungu zipo karibu na wale wenye kufanya ibada, wenye kufanya wema. Da'il kibra innal kibra lillahi wahda, acha kibri, hakika kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu pekee, hashirikiani na mtu mwingine na kiumbe cha aina yoyote. Waqad lu'ina ash-shaytanu lamma takabbara, shaitani pale alipofanya kibri alilaaniwa, waturda min rahmatillah, na akafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman anta ya miskinu hatta tunazi'al malika ridaa alkibriyai wa tafakhura, ni nani ewe maskini? Waman anta ya miskinu, ni nani ewe maskini, hatta tunazi'al, mpaka umnyang'anye malika ridaa alkibriyai wa tafakhura, mpaka umnyang'anye mfalme ile nguo yake ridai nguo yake juu, na uweze kujifaharisha. Ni nani ewe maskini?
Umejiaminisha na kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unzur ayuha almiskin, ewe maskini. Na maskini tunayemzungumzia sio maskini wa pesa, ni maskini wa akhlaq, ni maskini wa tabia ambaye hana tabia nzuri. Unzur ayuha almiskin, tizama ewe maskini. Min aina asluk, asili yako ni wapi? Wa ala ayi halin anta, na wewe uko katika hali gani? Wa ila ayi shay'in tasir, na baada ya hapo utakwenda sehemu gani? Ndipo yule mmoja akasema, alaysa awwaluka nutfatan madhra, je, mwanzo wako ye mwanadamu maskini hukuwa ni manii, ni tone la manii? Wa akhiruka jifatan qadhra, na mwisho wako ewe maskini ni mzoga wenye kunuka na kukimbiwa na watu. Wa anta fi kulli hinin tahmilu alqadhra, na wewe muda wote katika tumbo lako tahmilu alqadhra, una uchafu muda wote katika tumbo lako. Sasa wewe ni nani hali ya kuwa sifa zako ni kama hizi? Sifa yako ni manii, tena sio manii tu, baada ya kuwa ni manii ukapitishwa katika njia ya mkojo, ukatolewa katika njia ya mkojo, tena ukapitishwa katika njia ya mkojo baada ya kuingizwa katika ufuko wa uzazi, na baada ya kukaa katika ufuko wa uzazi miezi 9 ukatolewa pia katika njia ya mkojo. Man anta ya miskinu, ni nani ewe maskini mpaka usijitahadharishe na sifa kama hizi? Ni nani wewe? Sifa zako ni kama hizi. Baada ya kufa wewe ni mzoga, huna thamani tena. Hata kama ulikuwa na mipesa, watu wanakupenda hivi na hivi, lakini ukishafariki tu basi wanakuhamisha, wanakulaza katika vitanda ama katika sehemu ambazo hazistahiki na heshima yako uliokuwa nayo. Kwa nini hutafakari mwisho wako ni mwisho gani uliokuwa nao? Ndipo yule mmoja akasema, lau fakkara nnasu ma fi butunihim, laiti watu wangefikiria yale yaliyomo katika matumbo yao, zile hali walizokuwa nazo. Lau fakkara nnasu ma fi butunihim, laiti watu wangefikiria yale yaliyomo katika matumbo yao, na hakuna kingine kilichomo katika matumbo isipokuwa ni vinyesi, ni haja tulizokuwa nazo. Sasa ungefikiri kwamba wewe mwanadamu umeumbwa umbwaje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema mastash'ara al-kibra shubbanun wala shaybun, basi mimi kijana na wewe mzee tusingehisi kibri, kujiona kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Lakini cha ajabu, ma'al asafi shadid, la natafakkar, hatufikirii sisi mwanzo wetu ukoje, na tuko katika hali gani, na katika maisha yetu, katika kutembea kwetu, kutulizana kwetu, ndani tumebeba vitu gani zaidi ya minajisi. Laiti tungefikiria mambo kama haya, basi tusingefanya kibri na kujiona kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tujitahadharisheni na mambo kama haya. Ukafikiria kwamba umetokana na nini, na baada ya kuletwa duniani utaenda wapi, baada ya kuenda huko utakutana na nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mambo kama haya tusingeyafanya, tusingejiona kwamba sisi ni wabora kuliko watu wengine, wala tusingezipuuza haki ambazo zinazotolewa kule kwa watu ambao ni wa chini. Ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yabna turab wa maakula turabi ghada, ewe mtoto wa mchanga na chakula cha mchanga kesho. Aksir fa innaka maakulun wa mashrubun, punguza sifa hizo tulizozisema. Fa innaka maakulun wa mashrubun, hakika wewe mwanadamu maakulun wa mashrubun, utakuwa ni chakula cha mchanga na utafyonzwa damu yako, utakuwa ni kinywaji cha mchanga. Sasa kwa nini usijitahadharishe na mambo kama haya? Kama utafikiria mambo kama haya, basi lazima utaachana na kibri na hasad na hirsun ala dunya, na kule kuipupia dunia.
Maana hirsi zimegawanyika, lakini hirsi tunaizungumzia ni idha raghiba fiha raghbatan madhmuma, ni atakapoipandia dunia na kuifukuza dunia, kufukuzana na dunia, kuwa na pupa na dunia, lakini na raghba ambayo ni madhumuma inda Allah, raghba ambayo imetukanika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabna turabi wa maakula turab, ewe mtoto wa mchanga na chakula cha mchanga, ghada, kesho pindi utakapoingizwa kabrini, hakuna kitu kingine kitakachokutafuna zaidi ya mchanga na wale wadudu watakaojitokeza katika mwili wako. Aksir fa innaka maakulun wa mashrubun, punguza, usijione, usijifahari mbele ya jamii nyingine, usijione kwamba wewe ni top zaidi ya wengine. Aksir fa innaka maakulun wa mashrubun. Lakini wanadamu, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyompelekea mpaka kuingia katika sifa kama hii ya kujiona yeye ndo yeye, ahbab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vitu vinavyompelekea mpaka mtu kuingia katika sifa hii ni pesa alizokuwa nazo na elimu aliyokuwa nayo, kwa sababu inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijalan mahabatan wa jamala wa hiya lisanun liman arada fasaha wa hiya qitalun liman arada wa hiya silahun liman arada qitala. Pesa ndo kila kitu. Inna darahima fil mawatini kulliha, hakika pesa sehemu zote, taksu rijalan mahabatan wa jamala, zinawavisha watu heshima na wanaonekana ni wazuri kwa sababu tu ya pesa walizokuwa nazo. Lakini wahiya lisanu liman arada fasaha, na pesa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kuwa ni mfasaha. Wahiya silahu liman arada qitala, na ni silaha kwa yule anayetaka kuwa anataka kupigana. Kwa hiyo pesa, miongoni mwa vitu vinavyopelekea watu kuingia katika kibri ni pesa walizokuwa nazo na vyeo walivyokuwa navyo. Lakini yule mmoja kumbuka, anakwambia yabna adam idha gharratka quwwatuk, ewe mwanadamu, pindi zitakapokudanganya nguvu zako, pindi zitakapokughuri nguvu zako, lakini kumbuka, fandhur ila quwwati alazizi aljabbar, tizama nguvu za yule ambaye ni mshindi, tena alazizi aljabbar. Utakapotizama kumtizama yule ambaye mwenye nguvu zaidi yako, basi hawezi ukafanya. Lakini akasema pia, yabna adam idha gharratka quwwatuka, pindi zitakapokudanganya nguvu zako, falimadha stahkamat fika shahawatuka, kwa nini unapelekwa na matamanio yako? Kwa nini usitumie nguvu zako? Unajiona una nguvu, lakini matamanio yanakupelekea mpaka unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nguvu zako ulizokuwa nazo usijimudu mpaka matamanio yasikupeleke pale yanapotaka yenyewe? Yabna Adam idha gharratka ghinaka, pindi utakapokudanganya utajiri wako na ukwasi uliokuwa nao, farzuqil ibada yawman wahida, basi embu jaribu kuwaruzuku kila mmoja kumgawia riski yake atakayeishi katika mfumo huu wa ardhini duniani. Je, una uwezo wa kufanya hivyo? Ardhi inakwambia, inakunadia kila siku, e mwanadamu, la tatakabbar ala dhahri, usifanye kibri katika mgongo wangu wa ardhi. La tatakabbar ala dhahri, usifanye kibri katika mgongo wangu wa ardhi. Fa innani, hakika yangu mimi, saadhumuka ghada fi batni, kesho utakapoingizwa katika kaburi nitakubana katika tumbo langu la ardhi. Hatta takhtalifa adla'uk, mpaka mbavu zako zitapishana, za kulia zitaingia kushoto na za kushoto zitaenda kulia, kwa sababu uliishi kwa mfumo ambao ni wa kibri, mfumo ambao uliompelekea Ibilisi alaihi lana mpaka kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu Muislamu, yangu ni haya kwa leo loamua kuyafikisha, Ili tuweze kujitahadharisha na mambo kama haya ambayo yanampelekea mtu kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Ramadhani hii imetuathiri, basi kwa baraka ya Ramadhani tuweze kujiepusha na sifa kama hizi kwa zile ibada zetu ambazo ni ndogo ndogo tulizozifanya, basi Mwenyezi Mungu kwa ibada zile aweze kutuepusha na sifa kama hii ya watu ambao ni watu ambao walioingizwa katika waliofukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu mwenye kibri ana sehemu mbaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabisa mathwa almutakabbirin, mtu mwenye kibri ana sifa mbaya, ana sehemu mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yenu leo nimeamua kuwakumbusha, basi Mwenyezi Mungu atukumbushe kwa maneno haya niliyoyasema. Basi Mwenyezi Mungu atie taufiki na yawe tumeyatoa kwa ikhlas, si kwa kutaka kuonekana kwa watu. Basi Mwenyezi Mungu atunufaishe tuwe ni miongoni mwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.